Mtazamaji, hujambo na karibu. Hii ni Ijue TBA. Naitwa Beni Mwanantala. Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Tunazungumzia rasmi wakazi 644 wameanza kuhamia kwenye nyumba za Magomeni Kota. Kama ambavyo unaona, wow, mtazamaji, tazama magari hayo yanavyoingia kwa wingi. Tazama wananchi wanavyofurahia. Tazama namna ambavyo mizigo inaingia hapa Magomeni Kota. Watu wanashusha kama ambavyo wanashuhudia, watu wanapandisha, watu wanaingia ndani. Hii ndiyo Magomeni Kota chini ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo. Lakini kazi nzuri iliyofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Hebu mtazamaji, ni kuchote hapo ulipo, twende kashuhudie namna ambavyo watu wanawasili na mizigo yao kupitia magari hapa Magomeni Kota na kuingiza mizigo yao ndani ya nyumba zetu hizi. Hebu njoo uone mtazamaji.
Rasmi leo nimeingia Magomeni Kota. Leo usingizi wa ajabu sana, sijalala hata siku moja kwenye gorofa. Leo mara yangu ya kwanza nani na miaka 80. TBA kwa kweli wametengeneza hizi nyumba, wala sikutegemea kama zitakuwa hivyo. Wametengeneza vizuri sana. Ukitoka tu kule barabarani uziangalia hizi nyumba unaona kama zimewekwa tu, kama hazijajengwa. Hatukutegemea kama wana ujuzi wa namna hiyo wa kujenga nyumba kama hizo. Kweli kabisa waendelee kujenga majumba kama hayo Tanzania nzima hiyo.
Tulizaliwa kwetu walikuwa wanajenga nyumba za matope, chini wanachomeka mti, alafu wanachukua ile tope ile wanakandika juu, tunaweka nyasi. Lakini jamani, hujafa hujaumbika. Namshukuru Rais wa Muungano wa Tanzania ambao Mama Samia Suluhu Hassan Suluhu kwa kuniweka nyumba ya namna hii, tuseme kweli. Na nimeisubiri Mwenyezi Mungu naye amenipa subira, hakunipumzisha mapema ili nije nijionee mambo ya bahati nasibu. Hii nyumba inaitwa ni bahati nasibu kwa sababu sikuweka mti wangu, sikuweka tofali langu, ni serikali imenijali.